Yako mambo kwenye moyo kama umeyaweka hayawezi kusababisha muujiza utokee. Sana labda umegombana na jirani yako, labda baba yako sijui kufanyaje, sijui mamako kufanyaje, umekuja kanisani bado umemweka moyoni. Kumbuka utakapoomba Mungu kinakuwa kizuizi. Yaani zile lawama zile zinakuwa kizuizi usione muujiza. Ndio maana Mungu anasema kama unataka kusamehewa, msamehe kwanza aliyekukosea, ndio naye atakusamehe. Umenielewa eh? Kwa kama unataka kufanikiwa, kanuni yake kwanza lazima mtambue Mungu na neno lake, ili utakapotaka kufanya vitu vyako vianzane na lile neno linalosababisha vitu vikue na viwe. Mwanzo nimesema Ibilisi hawezi kuja kushambulia maisha yako kama haoni kuna kitu atapata hapo. Maana Ibilisi kazi yake ni kuja kushambulia jambo ambalo anajua kuna kitu atapata hapo. Na kama hapana kitu, hana muda na wewe wala hana mpango na wewe. Utakuwa unapiga tu mayowe, Ibilisi toka kwenye maisha yangu, yeye hayupo na hajawahi kuwapo. Unakuwa unachoka. Lakini ukiona unajitambua na kitu, basi ujue kama Ibilisi yuko hapo, unahitaji wewe kujua kabisa namna ya kufanya ili Ibilisi akukimbie. Mungu yupo karibu sana na wewe, kwa sababu pia anajua kuna kitu fulani ambacho amekiweka ndani yako kwa ajili ya ulimwengu, si kwa ajili ya mbingu, wala si kwa ajili ya kusema utaenda mbinguni. Mungu hana shida hiyo, mbinguni aliweka tayari kwa ajili ya watu. Lakini lipo jambo linamfanya mtu akae duniani. Naamini sasa huwezi kujua, kuna watu hawajazaliwa bado, lakini ukatangulia wewe kuja duniani kabla ya watu wengine kuja. Kwa ukikuta umetangulia umekuja duniani, Mungu anataka kila ambacho amekutuma nacho umetangulia nacho duniani uanze kufanyia kazi, kwa sababu wapo wengine watakuja kwa ajili ya kwamba ulifanya sehemu fulani na wenyewe wanakuja kukamilisha sehemu fulani. Lakini usipofanya wewe, maandiko yanasema lazima utadaiwa. Kuna kudaiwa usipotimiza makusudi ya Mungu hapa duniani, ni deni. Na ukidaiwa sijajua kwa Mungu utalipa nini, inakuwa ni hasara kwako wewe mwenyewe ambaye unadaiwa. Bila shaka unaweza kufungwa, na kifungo cha Mungu ni kwenda kuteseka.